Yes, nazungumza na photographer, nazungumza na videographer. E bwana, leo nakuletea mambo manne, maarifa ya aina nne ambayo unapaswa kuwa naye wewe kama ni photographer au ni videographer. Maarifa ya kwanza ni technical skills, maarifa ya utendaji. Hapa utatakiwa kujifunza kuhusu kamera, namna ya kutumia kamera settings, manual settings tunazungumzia hapa. Aperture inafanyaje kazi, namna ya settings za aperture, ISO, umeona bwana, shutter speed. Mambo haya yote unapaswa kuyafahamu wewe kama ni videographer na photographer au unataka kuingia katika tasnia hii. Haya maarifa ni ya muhimu sana. Lakini jambo lingine katika maarifa haya haya technical skills, unatakiwa ufahamu nitumie lenzi gani kutokana na mahitaji yangu. Unaona bwana, nitumie lenzi ya ukubwa gani? Je, napigia picha za ndani? Je, ni kwa ajili ya matukio ya events kama harusi na kadhalika? Au mimi nataka lenzi kwa ajili ya matukio ya sports? Haya ni mahitaji mawili tofauti kulingana na mahitaji yako. Kwa ni muhimu sana kufahamu lenzi na namna gani unaweza ukaitumia lenzi. Umeona bwana? Kwenye lenzi pia fahamu namna ya kutengeneza au kutafuta focus, muhimu sana. Lakini kipengele kingine hapa hapa kwenye technical skills ambacho unapaswa kukifahamu kwa wewe ambaye ni videographer na photographer, unapaswa kufahamu editing software. Je, unatumia software gani kufanya uhalili wako wa picha au video? Je, ni kwa mtu ambaye anafanya photographing mara nyingi utatakiwa ufahamu program kama Adobe Photoshop na program zingine katika kizazi hiki cha AI ni muhimu pia kuzifahamu Canva na mambo mengine. Umeona bwana, kama ni video editor na shooter, lakini pia unatakiwa kufahamu baadhi ya program za nini? Za video kama Premiere Pro. Umeona bwana, na program zingine. Umeona bwana, zote hizi ni setting ambazo unapaswa mtu wangu wa nguvu ambaye anataka kuingia katika tasnia hii uwe nayo makini. Lakini skills namba 2 ni creative skills, maarifa ya ubunifu. Muhimu sana. Katika maarifa haya sasa ndipo atakapo kutofautisha wewe na wapiga picha wengine. Wote mnapiga picha katika eneo moja, wote ni videographer katika eneo moja, lakini je, utajitofautishaje na wale wengine? Ndiyo maana utakuta wewe ni photographer, ni videographer, umeona bwana, lakini wewe wateja clients wanapenda kazi zako kuliko watu wengine. Hapa sasa ni kwenye eneo la ubunifu. Unafanyaje ubunifu katika kazi yako? Kama ni editing, mambo ya color grading, unafanya fanyaje? Katika upigaji wa picha, unafanya fanyaje picha yako ionekane ni bora zaidi kuliko watu wengine? Ni muhimu sana katika hili kwa sababu kuwa creative, mtu wangu wa nguvu utaachwa. Ndipo utakuwa unabaki unasema mbona mimi sipati kazi, wenzangu wanapata kazi. Na utakuwaje creative katika eneo hili? Jifunze sana kupitia YouTube videos, tembelea sana YouTube, angalia watu wanafanya fanyaje. Fuatilia sana teknolojia kwa sasa hivi, teknolojia ya picha inakuwa kwa haraka sana. Usipokuwa mshapu na mjanja wa haraka sana, teknolojia itakuacha. Kwa haya ni maarifa ya msingi sana katika creative skills. Haya, baada ya technical na creative skills kuna jambo lingine la muhimu sana ambapo hapa sasa watu wengi wanashindwa na watu wengi wanabaki maisha yao ya kawaida kabisa mara nyingi katika tasnia hii ni business skills, maarifa ya biashara. Wewe ndugu yangu unafanyaje? Unatangazaje jina lako? Ni kweli technical skills unaweza kushika kamera, unaweza kushoot, umeona bwana, lakini pia ni creative mzuri, lakini watu hawakufahamu. Kwa kwenye business hapa utapaswa ujitangaze. Kupitia mitandao ya kijamii, tangaza kazi zako, onyesha portfolio, kazi zako unazozifanya, umeona bwana. Tengeneza mazingira ya watu wakufahamu. Tengeneza digital pages kama social media pages, Facebook, Instagram, onyesha kazi zako, watu wakufahamu, umeona bwana. Lakini hapa hapa kwenye market bwana, kuna jambo moja la msingi sana, upangaji wa bei. Hapa kwenye upangaji wa bei bwana, hapa ndipo kuna changamoto kubwa sana. Kuna mtu mwingine ni kweli kabisa uko vizuri creative, lakini uko very poor kwenye price negotiation. Umeona bwana, ni eneo la msingi sana kwa sababu unapopanga bei unaweza ukapanga bei kubwa. Umeona? Wewe unapangaje bei? Unaweza ukapanga bei ambayo iko ndogo. Kumbuka unatumia vifaa. Vifaa hivi kadri unavyovitumia vinaenda vinapoteza ubora. Umeona? Na kuna wakati utahitaji kuzi upgrade. Lakini pia unatumia knowledge, unatumia skills zako, unatumia muda wako. Wakati mwingine unafanya kazi na watu wengine. Kwa unapotangaza bei, hakikisha kabisa mambo haya yote unayazingatia. Lakini hakikisha pia bei yako inaendana na maarifa na ile creativity ulio nayo. Ni muhimu sana mtu wangu wa nguvu katika eneo hili, kwa wewe ambaye unaingia katika photographer na videographer, maarifa haya ni ya muhimu sana. Umeona bwana? Ehe, haya ni maarifa matatu ambayo ni ya msingi sana ambayo wewe mtu wangu wa nguvu unapaswa kuwa nayo. Je, nikuulize sasa, wewe hapo mtu wangu wa nguvu, ni maarifa gani mpaka sasa hivi unayo?